Yeye wanamsumbua. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika, Malika, Mola kupe faraja.
Mama. Mama. Asalamu alaikum. Mbona umekaa kihuruma huruma, leta habari, nini ni shida? Na umekaa kihuruma huruma, yani sikuelewelewi, sio kawaida yako, nini shida? Mbona nitizama hivyo mama, kulikoni? Yaani mama we, kila soko sagi vituko.
Samia. Samia.
Naam.
Unatoka wapi?
Ah, mama naye. Yaani wewe hujanizoeaga tu mimi mizunguruko mizunguruko yangu. Sio ndio mwaga bize bize na tuvitu twangu twa ulofa ulofa hivi.
Nasema unatoka wapi? I'm serious. Eh? Unatoka wapi?
Najua mama. Mimi natoka huko.
Nimekuruhusu hapa uende na Sabra mpaka kwa mchumba wake. Umemwacha njiani ukaenda, umeenda wapi?
Mama naye, yaani wewe inakuwaga vigumu kunielewa, ile ndio tatizo lako. Mimi simu yangu ilikuwa imeisha vocha. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nimeenda kutafuta vocha.
Ndio kamwacha ndugu yako na mimi nimekutuma naye.
Ah, sasa napajua mama.
Nasema hivi, nataka kujua umetoka wapi?
Mama walai wewe kuelewa.
Yaani hata uso wako sioni kama umetoka kununua vocha. Nasema umetoka wapi?
Sasa mama, mbona unielewi?
Samia mara moja. Samia mara mbili. Samia mara tatu. Nataka nijue umetoka wapi.
Mama, mimi nitoka mizunguruko yangu, mbona ni vigumu kunielewa?
Mizunguko gani?
Si unajua mimi sikusagi mizunguko lakini.
Mizunguko gani nauliza?
Sasa mama, mbona hilo swali yani njoo tulia kwanza unaliniuliza. Maana siku zingine ushanizoea mimi ni mtu wa mizunguko.
Nataka nijue umeenda kwenye mizunguko gani kufanya nini?
Kwa mimi nilitoka hapa nimeenda nikwambia kama vocha zilikuwa zimesha kwenye simu. So yani njoo pe nilikuwa nimeenda tu ili nione hata mji jinsi unafanana. Hivyo tu.
Umefungua surati Yasin.
Ah, mama naye.
Umesikia? Nisikilize. Nafungua surati Yasin. Nataka uniapie hapa kwenye Ruhul Quran kama kweli wewe umekuwa kwenye kununua vocha na mizunguko yako isiyokuwa na maana.
Mama
Nataka uniapie, sitaki maneno. Hapa kwenye Quran. Kama kweli wewe umekwenda kununua vocha, niapie msafu.
sasa mama, yani sasa mama.
Nasema hapa.
Yani we kila siku uniamini, basi jaribu leo niamini.
Yaani kama kuna siku ambayo sikuamini leo basi ni kubwa. Hapa.
Sasa kwani kulikoni? Mimi sielewi leo inakuwaje mpaka uniapishe?
Nasema utaapa wapi?
Kwa lipi sasa mimi sijaelewa labda mama.
Nasema niapie kama umekwenda kununua vocha. Na sababu zangu. I'm not stupid. Hapa.
Sasa mama mimi sijaelewa kabisa.
Asalamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sasa Malika vipi?
Yaani subiri kwanza shemeji nimalizane na huyu mtoto.
Ngoja.
Huyu mtoto mimi huyu.
Ngoja. Ngoja kwanza, misafu tena nini? Mbona kuwapisha watoto vipi tena?
Na mimi ndio nashangaa.
We, nini tena?
Sijui, labda muulize mama, mimi sijui kilichomkumba kwa sasa.
Akwapisha watoto we, toka nenda kwa. Kalete maji ya kunywa.
Yaani
Kalete maji.
Haya mama, ndio huyo hapo. Yaani leo.
Leo nini wewe naye? Mimi nataka niongee na mama. Sitaki niongee na wewe tena.
Mimi mwenyewe mwanangu siamini hata hayo macho yangu na masikio yangu kama ninasikia kweli kutoka kwa mwanangu. Baba.
Vitu gani mama? Na wewe hujatambua. Mimi nilikwambia kama niko na mgeni. Mgeni mwenyewe nilikwambia kama niko nao, si mwenyewe amekuja. Sasa ningefanyaje? Mimi nikwambia, mimi na mgeni wangu namjua ni Samia.
Subhanallah.
Sasa mwanangu huyo Samia, mimi najua ni Sabra.
Sabra, mama una ushaanza kuchanganyikiwa wewe naye.
Yaani mwanangu niko naishiwa.
Naishwa vitu gani mama? Si kinaeleweka hicho.
Samia.
Samia ndio nataka.
Hapana.
Mama huyo kashachanganyikiwa huyo,
Njoo muelezee huyo sister wewe naye.
Hapana.
kashachanganyikiwa huyo.
Mama, mimi nilikuita hapa juu muelezee huyo sister. Mimi nilikwambia kama mgeni mwenyewe nataka sio ule Sabra, mimi namtaka Samia.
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 Okay. Ni ule mrefu mweusi ama ni ule mfupi mweupe?
Ule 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 ule. Usingoje kwenda pengine wapi na wapi. Ule ule. Mrefu mweusi.
Samia.
Si ndio rafiki yake na ule?
Subhanallah.
Unasikia sasa ule naye?
Bora hata hivyo umesikia mama yangu.
Hayo maneno hayo ndio sipendi hayo.
Kwa kweli ni mtihani. Kisikia mtihani mwanangu, huyo hapa ni mtihani.
Maanake huyu nikishaanza kumuelezea anaanza kutoa maneno, analeta vurugu. Kusema vile basi anisaidie, anakuja
Anashangaa mwanangu gisi umebadilika.
sasa anashangaa vitu gani mimi nimebadilika haya.
Yaani habari za Samia hapa mimi nasikia kama nachanganyikiwa.
Mbona sijaelewa? Basi hamjui Samia.
Samia namjua vizuri sana.
Sasa
Sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Kuhusiana na Samia hapa sisi hilo swala hatulihitaji. Tunamtaka Sabra hapa. Au siku unaanza kuvuta sigara.
alafu sana shangaa. Sasa mie mama, mimi nivuta sigara mie.
Na kwa tangia lini mwanangu kakuwa unabadilisha maneno?
Mimi nimebadilisha haya mama. Mbona mjanitambua? Mimi nimekwambia mimi namtaka Samia, mbona mjanielewa? Basi mama, na wewe naona kama ushachanganyikiwa, basi kampumzike basi.
Bora sasa ya mama kuliko yako. Yaani we bangi sio sigara. Yaani wewe kakangu ndo tayari mazima.
Unamwona sasa? Ndio maana wewe nimekuita.
Tulia mwanangu, tulia.
Ndio maana nimekuita hapa juu sitaki kuongea na huyu.
Mwanangu,
Ashaanza kunivulia adabu.
sikiliza nikwambie mtoto wangu. Moshi uliouvuta wewe sisi haujatufikia.
Mama, usiongeze tena kuna mbele hilo neno.
Umesikia?
Mama, unajua nakuheshimia. Mimi sijavuta bangi. Si vile? Mimi sijavuta bangi, muulize huyo sister. Kuna siku ushaona mimi navuta sigara mimi. Unabugia ugoro.
Yaani bora hata ya mimi yangu ya ugoro. Kwa kumbukumbu zako ndo hata ya Samia na Sabra. Samia humu ndani, Sabra tupo nje, sio kweli. Bora hata mimi kumbukumbu zangu za haraka.
Basi mama akamuoe yeye huo Sabra, akamuoe yeye.
Ee Mwenyezi Mungu, mtihani ulioingia katika nyumba yangu, ya Rabbi nisaidie.
Ndio maana mimi simtaki.
Maana haya ni mageni na ni mapya.
Ewa, mimi shaona mnaanza kunichanganya kichwa. Yaani haunielewi, sister anielewi.
Tutakuelewa aje?
Wenyewe unasema vieleweki.
Tutakuelewa aje? Unatubadilisha maneno mwanangu,
Mimi shaona mnaanza kunivuruga kichwa, nimeshavurugiwa. Ewa, acha niende kwanza nikapumzike.
na unastahili kupumzika, maana kwa hiyo hali kapumzike mwanangu.
Angepewa tu na Panado, maana naona mziki wake sio wa kitoto huyo.
Subhanallah.
Mama mimi kakaangu kachanganyikiwa kia Mungu.
Kwa kweli mwanangu, nyumba yangu imeingiliwa na mtihani.
Mama, sio hata kipolepole. Yaani muda si mrefu mimi na yeye humu ndani kwa tumewaka, kuwakiana kabisa. Yaani kaja hapa, nimekwanza nimefika. Kanisa ikatoka huko ndani na mashamshamu nafika hapa. Hajaanza kunibadilikia. Oh, namtaka Samia, sijui Sabra kafika afikaje. Wana muda mrefu. Lakini ghafla mama, sidhani labda tafuta lugha nzuri na sahihi za kwenda kumuelesha Malkia.
Si mimi nitaonekana muongo huko.
Ndio utajua. Lakini kwa mimi nimemwambia kwa ule shoga wangu kicheche, humu ndani ndo hapana. Maana kutawaka humu ndani mamangu. Kutawaka. Mimi na ule chizi mwenzangu. Hey, disco limeingia Masai. Humu ndani mama yangu sidhani.
Sawa, tutajua cha kufanya.
Maana yule mtoto ni mtoto lakini ana mambo ya kikubwa mamangu.
Mimi kama mtu mzima mwanangu, kuna kitu nimekigundua.
Kitu gani mama?
Tutajua cha kufanya.
Dua zako tu Allah kutangulie mamangu.
Sawa, mimi niko chumbani kwanza, nasikia hata nachanganyikiwa.
Yaani mimi nimevurugwa zaidi yako mamangu. Dunia hii haki ya Mungu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unasemaje?
Habari ndio hiyo.
Eh?
Na ndiyo maana mimi nitaka nimwapishe Mqur'ani, sababu kwa yote yote najihisi kama yeye kafanya sihiri huyu mtoto. Najihisi kapea kaenda kwenye ushirikina.
Eh?
Ndio hisia zangu.
Sisi tunazoea watu ambao wanaingia katika ushirikina watu wazima. Huyu mtoto mdogo huyu.
Dunia imebadilika shemeji. Na mtoto wa miaka 15 hivi anajua shirki.
Eh?
Kama tukisimamisha dini na kutoa mawaidha,
Maana yake atakuwa alikwenda kumtendea mwenzake.
amemtendea moja kwa moja. Jinsi ninavyoelewa historia na tabia ambayo yuko nayo humu ndani na chuki anayomchukia mwenzake, bila shaka ni mwanangu, lakini nashakia kama ataweza kuwa amemfanyia kitu kibaya.
Samia amekuwa na roho mbaya mpaka kiasi hicho.
Nakwambia,
Siamini kwa kweli ninachokisikia.
yaani huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu kanipa kwa kweli. Huyu mtoto atakuwa amefanya sihiri kwa njia yote. Ule kijana alikuwa halali kwa sababu
Hili itabidi nilifuatilie kabisa.
Sabra. Amemkosesha mamake amani, anatuambia tunakawiza ndoa na kadhaa. Eti ghafla bin vup,
Yaani vinaeleweka kabisa kwa mtu mwenye akili zake, alafu anaona moja kwa moja kuna mchezo wa kijinga ambao umechezwa.
mchezo umechezeka.
Na hapo hakuna mwingine wa kucheza hiyo mchezo, ni mwenyewe kabisa. Ikiwa kisi ulivyo ndivyo mambo yalivyo.
Ndivyo ilivyo.
Vurugu ziko hapa kukutana na huyo kijana basi.
Sasa mimi nitamdanganyishia mwanangu ambaye nimemzaa shemeji? Mimi siwezi nikamdanganyishia mwanangu ambaye nimetoa tumboni mwangu miezi 9, nimemsikilia uchungu, ili nipate faida gani?
Naishiwa.
Yaani tuko kwenye msiba mkubwa sana, mpaka na mabinti wadogo wanajua shirki, wakitaka wanaume wanaenda kwenye ushirikina, na naamini Samia ni miongoni mwao.
Hii ni zaidi ya msiba.
Kiyama.
Lakini pamoja na hivyo kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nikwambie. Nimekaa nalo muda mrefu, miaka mingi sana. Na huu ni muda muafaka. Na samahani kukwambia katika kipindi hiki kizito, mimi nilikuwa sijui ambayo yanatokea. Nimekuwa sijui kabisa kama huyu Samia atakuwa amefika kwenye kiwango cha ubaya mpaka hivi. Ila kuna jambo ambalo muhimu sana natakana ulifahamu.
Jambo gani hilo tena?
Nafikiri kipindi ulivyoleta huyu mtoto Sabra, umeonaga mimi sikuwa mbishi sana.
Nikashangaa.
Sawa? Na kama una kumbukumbu, mama yake kakwambia wewe umtake nani anakutaka radhi.
Hiyo kauli alirudia sana.
Wakati ulivyomchukua ule binti nani Sabra, sawa? Alikwambia msamehe.
Sana. Alirudilia sana.
Kiukweli ni kwamba huyu Sabra ni mtoto wetu damu.
Unasema?
Sabra ni mtoto wa marehemu kaka yangu mimi mkubwa wangu ambaye ni mume wako. Yule mwanamke alitokaga na mume wako.
Shemeji.
Mama yake yule, sawa, alikuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa mume wako.
Subhanallah.
Yule Amida yule, wakati kuna beti ya Amida ndio mama yake. Na yule mtoto mimi kaka kamnionyesha macho miangini, nikamwambia bana, huyu ni mwanangu kabla hajafa.
Wewe ni ukweli unasema?
Mimi nakuongopeaga.
Lakini shemeji, hivi Baba Samia na utulivu wake wote ule na upole wake ule, alikuwa ananisaliti?
Eh? Nasema hivi, sheitani ni adui yetu mkubwa sana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na hilo limetokea kipindi kile wewe ulikuwa unakwenda kwenye kongamano zako, kwenye mikutano yako ya Makenya, sijui kwa kutoka kule kwenda Uganda, sijui unakumbuka kipindi kile. Ndio yametokea hayo.
Ndio kazini na huyo mfanyakazi.
Akanambia aye, akachepuka naye, akanambia yametokea bahati mbaya na kadhalika. Bwana nimwekee siri. Na hii siri nizungumza kipindi binti yake atakuwa kwa mtu mzima na kadhalika.
Sasa kwa nini umenificha muda wote huyu?
Nimekuficha kwa sababu nimeona kwamba sio muda mwafaka kukwambia, kwa sababu nimeambiwa kwamba nikae nalo kifuani nije kusema huyu binti akishakuwa mtu mzima.
Wewe huoni kama ungemwambia Samia labda kidogo angekuwa na mapenzi na ndugu yake?
Yamna wewe ndio bangua mabalaa, wewe ndio angemchukia zaidi. Nimeacha kwanza mtoto akae kwenye kifua chako, mpende mapenzi ya dhati. Nitakavyokuambia kama ni nani ni mtoto mume wako, basi ndio uzidishe. Nimehofia, unajua shetani anatuvaa sana. Nimehofia kipindi kingine nikikwambia wewe shetani angekuchezea hasira za mume wako kaziweka kwa yule mtoto wakati ni innocent.
Sasa hizo hasira za mume mwenye ameshatoweka, nitamsikilia maiti nani hasira? Isipokuwa tunasikitika kuona wanaume ni kama vile pia vile vile wamenivunja nguvu kwa njia moja au nyingine.
Unajua umesikia kwa bwana? Sio
Mume wangu mimi nilikuwa namwamini, nampenda na alikuwa ni mwadilifu kwangu. Sasa nashangaa kusikia kumbe alikuwa anachepuka.
mimi sio kwamba alikuwa anachepuka. Hiyo imetokea ni kwa bahati mbaya tu. Unasikia bwana?
Utakosaje kumtetea na ni ndugu yako?
Kwa bahati mbaya, kwa sababu mimi nilikuwa namjua ndugu yangu. Unasikia ni ile nakutanaga mtu, unajua mtu mwingine kujifanya wewe ni mcha Mungu na nini, unatoka siku hii moja ndio unaendea huko. Siku moja ndio unakufa. Umesikia bwana? Kwa hiyo unasema
Na ndio maana kaenda naye kaaibika, mwisho kaacha mtoto.
sasa ndio hivyo. Na yule mama unasema na yule mama Alikuwa na nia mbaya sana na wewe kitambo sana.
Mwenyezi Mungu amsamehe alipo.
Mimi ndio nilikuwa namshauri shauri bwana, achana na mambo, usipambane na yule mwanamke, yule mke wa kaka yangu ni mama mzuri sana, hana muda na wewe. Unasikia bwana?
Alikuwa na nia gani sasa?
Alikuwa na nia tu aje apambane na wewe, sijui mchangie mali, sijui vile vikarudi, vitu vya kipuzipuzi tu. Na pale yule aliyomfanyia baada ya kuwa mimi nimechunguza habari, yule aliyomuuisha ni mwingine mwanamke ambaye alitaka kwenda kumuibia mme kama kisa alitaka kuibia mme wako.
Subhanallah.
Ndio akakutana na balaa lile. Kuna watu ambao hawatanii.
Unajua ukimfanyia mwenzako lazima na wewe kukurudilia.
Kuna watu hawatanii kwa waume zao. Yupo tayari kukupatia miguu ya mbuzi. Yupo tayari kugeuza kichwa chake kwa cha kondoo. Sasa yule ambaye alikuwa ndiye yeye ni mwanamke ambaye ni shetani. Kwa hiyo habari ndio. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Mchukue Sabra kama binti yetu. Kile nimekwambia muandike kwenye nani kitabu cha nani? Kabisa ni damu ya ndugu yangu. Na ameniachia kabisa barua na pako audio amenitumia kwenye simu, nitaikutumia. Nimeenda na hifadhi nikaweka laptop yangu. Na hivi sasa ni wakati, na hivi sasa ni wakati sasa huyu nani Samia ajue kwamba huyu ambaye kunafanyia hivi vyote ni ndugu yake damu.
Yaani miaka yote hii shemeji. Ni hatari kweli. Acha niseme kwamba una kabati baba.
Nimejaliwa. Kwa hiyo moja, kwa kabati niko vizuri.
Una kabati kabisa.
Niko vizuri kabisa. Unajua mtu akishakwambia bana niwekee hii kama siri, kama dhamana, lazima mpambane na hali yako.
Acha tu nimwombee dua, maana siwezi nikamsikitikia. Acha nimwombee dua. Na mtoto mwenyewe nimempenda, hata sijajua kama ni mume wangu.
Ndio hivyo. Ni connection tu Mungu amefanya mambo yake, maajabu yake.
Nimempenda.
Mimi hapa mimi sitoki hapa, nataka nifuatilie hili jambo ambalo mmeniambia na kesho kwamba linatokomea mbali sana, kwa sababu hii ni hatari kubwa sana.
Ni hatari.
Ni hatari.
Inabidi kwenda kuona Azraji, tukamtizame tuone kama anaendeleaje.
Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Ya Rabbi ya dhul kibriya wal jabarut, ya Allah, e Mola wangu, nakuomba Allah yasimamie maisha yangu Mola wangu. E Mola wangu, nakuomba nilinde, nilinde na maadui Allah. Allah, yanayonitokea ni mazito, sina moyo wa kuyastahimili ya Allah. Nakuomba Allah kuwa karibu yangu Mola wangu, sina kimbilio zaidi ya kwako Mola wangu. Kama ni uchawi nimefanyiwa, mrudishie uchawi mwenye nao Allah. Aliyenifanyia haya nakuomba amrudishie Mola wangu. Allah, hakuna aliyekutegemea kadhalilika Mola wangu. Allahumma amin, amin.
Sabra. Wema lakini. Eh?
Acha, sio ya kuongea,
Kulikoni mbona uko hapa sasa? Kaka peke yako, huruma huruma tu.
sio ya kuongea sasa hivi, lakini nitakwambiaga sijali. Yaani ni mazito yanayotokea,
Hiyo nimejua tu kama kuna usalama. Hapo nimejua tu. Basi nishakwambia wewe. Ni lazima umoja achie mwenzake.
sio ya kuongelea sasa hivi. Nasikia inanivunja kichwa.
Sawa? Chani kuache.
Wewe nenda, nenda kafanye kazi, usijali, atakayoendelea nitakwambia.
Haya. Sawa, chote hitaji utaniambia.
Haya, bye. Yaani dunia imenizunguka kabisa.
Analia